Nikukaribishe kutazama ratiba ya siku za kuweza kufanya interview, ratiba nzima ya usaili wa kada za ualimu mwaka 2025 moja kwa moja kuanzia Januari 14, 2025, ambapo rasmi ndipo siku zitakapoanza. Basi ipo kama ifuatavyo ratiba nzima kwa ajili ya interview hizi za walimu kwa ajira kupitia Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, ratiba ya usaili wa kada za ualimu 2025. Kada ya walimu hapa kuna vitengo mbalimbali, wana siku zao. Kuna walimu daraja la 3B hisabati na mathematics au mathematics. Hawa tarehe ya usaili wao, yani siku ya interview yao itakuwa ni tarehe ya usaili wa mahojiano ambapo itakuwa ni tarehe 14 Januari 2025, siku ya tarehe 14 ndipo rasmi ambapo wataanza. Tarehe ya usaili wa mchujo kutakuwa hakuna mchujo wowote ule, ila kutakuwa na tarehe ya usaili wa mahojiano ambapo katika hii siku ya tarehe 14 Januari 2025 kutakuwa na walimu wa daraja la 3C hisabati, mathematics, pia kutakuwa na walimu daraja la 3C fizikia and physics. Halafu siku itakayofuata itakuwa ni daraja la 3 fizikia, ambapo pia physics watafuatia tarehe 15 Januari, yani wale ambao hawatakamilika ile siku ya tarehe 14. Endapo kama hawatakamilika basi siku itakayofuata basi watamalizia ya Januari tarehe 15 2025, ambapo siku hiyo walimu pia daraja la 3B fasihi ya Kiingereza English lecturer watakuwepo pia na English Kiingereza lecture, English literature pamoja na English ya kawaida, wote watahitajika waweze kufanya siku hiyo ya Januari tarehe 15. Walimu daraja la 3 somo la ushonaji textile pia itakuwa ni siku ya Januari tarehe 15. Siku itakayofuata itakuwa ni ya Januari tarehe 16, ambapo siku hiyo kutakuwa na walimu daraja la 3B, ambapo somo la kilimo la agriculture watakuwa na interview yao, halafu Kifaransa pia, halafu pia kutakuwa na somo la lishe food and human nutrition, pia kutakuwa na walimu daraja la 3C Kifaransa yani French. Pia kutakuwa na walimu daraja la 3C somo la biashara yani bookkeeping. Hii itakuwa ni Januari tarehe 16. Ndipo itakayofuata itakuwa ni siku ya Januari tarehe 16. Siku hiyo pia kutakuwa na walimu somo la biashara bookkeeping, pia science laboratory, pia kutakuwa na somo la commerce biashara, somo la biashara commerce, pia kutakuwa na elimu maalum, pia kutakuwa na somo la biashara commerce, pia elimu maalum pia itakuwepo. Hii itakuwa ni siku ya Januari 16, 2025. Ndipo walimu wa amali na biashara itakuwa ni Januari tarehe 17, 2025. Alafu siku itakayofuata itakuwa ni kwa ajili ya walimu daraja la 3A, ambapo hao sasa itabidi waweze kufanya interview ya mchujo, ambapo interview yao ya mchujo itakuwa ni tarehe 18 Januari, ambapo pia wataendelea hadi tarehe 21 Januari, pia watahitajika waweze kufanya interview pia ya mahojiano. Tuje tukutazame siku nyingine ambayo itakuwa ni kwa ajili ya walimu wa elimu ya awali, jiografia, biolojia pamoja na tehama, information and communication technology pamoja na kemia, chemistry. Hawa watakuwa na nani ya mahojiano, watakuwa na interview ya mchujo ambapo itafanyika tarehe 22 Januari. Alafu tarehe 24 Januari wao watahitajika waweze kufanya interview ya mahojiano. Alafu siku itakayofuata itakuwa ni siku ya tarehe 26 Januari, ambapo hapo watafanya walimu somo la Kiswahili, kutakuwa na mchujo wa tarehe 25. Alafu pia Januari 28 watahitajika waweze kwenda moja kwa moja. Pia kutakuwa walimu daraja la 3B shule ya msingi, kutakuwa na walimu daraja la 3B elimu ya awali. Hawa tarehe 29 kutakuwa na mchujo, alafu tarehe 31 kutakuwa na mahojiano, interview ya mahojiano. Hapo tutaelekea sasa mwisho kabisa, ambapo tutakapoelekea tutakuwa ni Februari 1, ambapo Tehama Information Technology, hawa ni walimu daraja la 3C, ambao wao Februari 1 hadi Februari 4 watafanya interview, hao ni jiografia. Alafu pia siku itakayofuata itakuwa ni masomo kama vile uchumi, elimu ya uraia maalum, kilimo, historia, kemia, hao wote Februari 5. Alafu Februari 8 watakuwepo historia mchujo, alafu pia interview yao itafanyika tarehe 11 ya mahojiano. Kemia itafanyika siku ya Februari 12. Alafu pia ratiba zitaendelea kama kawaida kama unavyoona hapo hadi mwisho ambapo itakuwa ni tarehe 24 Februari. Basi kwa leo sina ziada. Kama unahitaji kuweza kutazama sehemu gani ambapo utafanyia interview yako, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa, alafu kisha toa comment yako, nitakuelekeza au utapata kuona video ambayo inaelekeza ni sehemu gani. Asante.